Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakuinua juu, tunakuinua juu, maana wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa. Tunakuabudu kwa kuwa wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu unayestahili kutukuzwa. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa siku nzuri Bwana, asante kwa ukuu, asante kwa wema. Tazama, wapo wengi walitamani kufika siku ya leo, lakini wameacha majina yao, wamemaliza muda wao na sasa hawapo duniani. Bwana, sisi ni wakina nani? Tunaishi bado, tuna pumzi ambayo hata hatuilipii, tunaipumua bure. Mungu tunasema asante, asante kwa upendo Bwana, asante Bwana. Sio kwamba sisi ndio tuna haki sana au sisi tuna uwezo sana au sisi ni wazuri sana mpaka tumebaki duniani. Hapana, ni neema yako tu Bwana, ni rehema yako tu, ni upendo wako tu ambao Mungu umeona bado tunapaswa kuendelea kuishi duniani ili Mungu tuzidi kukutukuza, ili Mungu tuzidi kukuabudu. Na ndio maana sifa zetu, kuabudu kwetu, hatuipi miungu mingine, hatumpi Baali, hatumpi Lusifa, hatumpi Shetani, kwa kuwa hana uzima wa milele. Hatupi pumzi Bwana, tunaipata kwako wewe Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mzee wa siku, mzee wa hukumu, Mungu mwenye haki. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu. Pokea kuabudu kwetu, pokea sifa zetu Bwana. Tunakupenda kwa moyo wote, kwa kuwa ulitupenda ukakubali kufa pale msalabani Bwana, ukakubali kuchukua dhambi zetu na kutufanya kuwa taifa takatifu kwa damu yako iliyomwagika pale Kalivari. Damu ya mwana kondoo imetuosha makosa yetu yote, imetuosha dhambi zetu zote na kutufanya kuwa wasafi. Bwana tunakushukuru. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru. Tazama kwa nguvu ya msalaba pale Kalivari, Bwana uliacha historia ukatubadilisha, na sasa tumetoka katika mikono na vifungo vya yule adui, na sasa tupo huru, tena huru kweli kweli. Bwana Yesu tunakupenda. Sante mfalme wa amani. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako na kukaribisha Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mzee wa siku, mzee wa hukumu. Karibu Bwana, karibu, karibu katika madhabahu yako. Karibu, tazama mtumishi wako ninakuita. Karibu Bwana, ninakukaribisha Mungu. Karibu Bwana wetu, karibu Mungu wetu, karibu Bwana Yesu, karibu uweze kushiriki pamoja nasi. Roho Mtakatifu karibu, karibu nitumie, tumia akili yangu, tumia ufahamu wangu, tumia kinywa changu, tumia uende ukafundishe kundi hili, ukafundishe watoto wa Bwana, ukafundishe kondoo wa Bwana aliyowanunua kwa thamani pale msalabani. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie kama hekalu lako, nitumie kama chombo chako, maana nimetoa mwili wangu kama dhabihu ili Bwana upate kuutumia, Roho Mtakatifu upate kuutumia pia. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako Mungu, tumetimiza ahadi, tumetimiza haki, maana wewe ni Mungu wa haki na unaangalia neno lako ili upate kulitimiza, kama ilivyoandikwa, wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, Mungu u katikati yao. Bwana tazama, inakupendeza, tumekusanyika, tuko wengi, tumekusanyika Bwana, tupo wengi. Karibu ili uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu Bwana katika ibada hii takatifu. Karibu mfalme wa amani, ninambariki kila mmoja mmoja. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga kila uovu, nafuta kila michoro ya uovu iliyotegwa na kutengenezwa kinyume na watu hawa Bwana. Naachia uzima, uhai na afya ikatawale Baba. Shandara karabosonto risherekende rebo shandara sarabosondo rinde rebo shantara karabosondo riposhontoro kondo rose rebo shanda rakapasaraboshondo rikenterebo shanta rasaraboshondo rokoposende rikondo rosherebosanda rapasharabosonto rikoroboshende ribondo roserebo shantara kanda rabosondo riboshentere kanda rasaraboshonto rikondo roserebo shanta rabosondo rokoposhente randa rabosondo rikondo roserebo shanta. Bwana tunakushukuru.
Tunasema asante kwa upendo, asante Mungu wetu, asante maana wewe ni pendo, asante Simba wa Yuda, niko ambaye niko, mfalme wa amani, maji yenye uzima, riko sherebo sendere karaboshondo rapasaraboshondo rikondo rosereboshente rapasaraboshondo rikondo rosereboshanta. Tunakukaribisha, karibu sasa. Mtazame mama yule, mtazame baba yule, mtazame kijana yule, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tazama tunavyokupenda kama wewe unavyotupenda, na ndio maana tumeacha vyote Bwana, tumekusanyika kwa ajili yako. Karibu Mtakatifu, karibu Simba jamii ya Yuda, rikoposhere sentere kanda rasha rabosondo rapasha rabosondo rikondo robosende rabondo roboshente reka santa raboshondo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya kila mmoja mmoja. Naachia damu yako ipite katika mioyo yao Bwana, ikaguse mioyo yao wale wenye mioyo migumu, ikapate kulainisha Bwana, wakapate kulisikia somo hili, wakapate kusikia neno hili Bwana, wakapate kuliishi, lisiwe tu neno bali wakapate kuliishi, ili Mungu nafsi zao zisiangamie, zisipotee nafsi zao Bwana, ili unaposhuka kwa ajili ya unyakuo Mungu ukapate mavuno mengi, maana kupitia kutii, kupitia kusikia Bwana tunaokoa nafsi zetu. Hivyo naweka urahisi, naweka wepesi, naweka uraini katika mioyo yao Bwana, wakapate kusikia neno hili. Roho Mtakatifu, nenda kawasaidie wale ambao bado wana mioyo migumu, nenda kalainishe mioyo yao, wakapate kumrudia Bwana, wakapate kumrudia Mungu anayeishi, wakaache miungu ya dunia hii, wakaache miungu ya mataifa, wakamwache shetani, wamrudie Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa msalabani kwa ajili yao, ili wasipate kuangamia kwenda motoni, bali wapate kuingia ufalme wa mbinguni. Riko shentere karaboshondo rabosonto roko robosende shanda rabosondo rikondo rose reboshanda rapasha rabosente rekaposondo randa rabosondo rikondo roshe rebosanta rapasha rabosondo rikondo robosente rekanda rabosanta, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu ya Yesu. Najifunika hata na mimi pia, naweka ulinzi kwangu na hata kwa anayesikia Bwana, neno hili likapate kumponya, likapate kumjenga, likapate kumsaidia Bwana, akazidi kukutafuta na kukusogelea, ili Mungu unaposhuka, Simba wa Yuda unaposhuka, mwamba wa kale unaposhuka, mzee wa siku unaposhuka, Mungu mwenye nguvu unaposhuka kwa ajili ya unyakuo, basi mama yule, baba yule, kijana yule, na yule na yule na wale wote na sisi wote Bwana, tusikose mbingu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo hili ni la muhimu sana kutokana na maswali ambayo huwa tunatumia siku ya Ijumaa kama ni siku ya maswali na majibu, na pia kupitia maswali yenu na kupitia na majibu ninayokuwa nawasaidia kupitia Roho Mtakatifu anaponisaidia, basi nimejikuta naongezewa masomo zaidi na kuambiwa kawafundishe hili pia, nenda kawasaidie hili pia, nenda kawafunue hili pia. Leo nimekuja na somo ambalo linasema usifanye ibada za wafu utakosa mbingu. Narudia tena, usifanye ibada za wafu utakosa mbingu. Somo hili kidogo litakuwa gumu, ni kama mtu akiwa anaumwa malaria alafu kamwambia anywe ni dawa gani zile ambazo ni chungu sana, chloroquine au ni quinini, sikumbuki vizuri. Kuna moja yaani ukiandikiwa na daktari alafu unaambiwa uinywe, huwa unapata mawazo mengi sana, maana ni dawa chungu ambayo haimezeki. Basi leo somo hili huenda likawa chungu sana halimezeki, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ninaiapisha miili yenu, ninaapisha nafsi zenu, ninaapisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, masikio yenu yakazibuke, yakapate kusikia na yakapate kutii, ili nafsi zenu zipate kukombolewa.
Basi somo la leo linasema usifanye ibada za wafu utakosa mbingu. Somo limebebwa na kitabu kitakatifu Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yao. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayoyamiliki hutasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hivyo. Na mimi nakwambia Bwana Mungu wako, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hajakupa ruhusa kufanya hivyo. Sasa ipo siri kubwa sana nyuma ya hizi ibada za wafu ambazo watu wengi sana wanaangamia kwa kukosa maarifa, na wengi wamejikuta wanapomaliza safari zao za kuishi hapa duniani wanakufa wakiwa wameambatana na hukumu yao, hati ya mashtaka yao imeambatana nao pembeni, ikiwa imeandikwa ibada za wafu. Ni kama wale wanaoenda kwenye sala au makanisa ambayo yamembeba yule mama na mtoto, wakifa wale huwa mafaili yao yanaambatana, hati ya mashtaka inaambatana ibada za sanamu. Maana mnaambiwa msiabudu sanamu wala chochote chenye mfano wa chochote mbinguni. Sasa wale wanapomweka yule mama kambeba mtoto, yule ni Mungu mke. Ni Mungu mke ambaye anaombwa, anasherekewa, anaabudiwa na Freemasoni kwa Ulaya na mataifa. Ama la, wengine wanamwita kama Artemi. Ukisoma Biblia ameelezwa na majina mengi, anaitwa kama Artemi, anaitwa kama Diana, anaitwa kama Malkia wa Mbingu, anaitwa kama Mungu mke, ana majina mengi. Lakini haya yote mataifa na mataifa, Freemason, Illuminati ndiye wanamwabudu, na ndio maana ile salamu, ile sala wanaoiomba kila siku kwamba yule mwanamke au yule mama amebarikiwa kuliko wanawake wote, ndio huyo. Unaposali hata ile sala ni kwamba ukifa unaenda motoni, umefanya ibada za sanamu. Sasa basi, kwa nini Mungu hajatupa ruhusa? Maana tumeambiwa hapa, ukisoma 14 tunaambiwa Mungu wenu Bwana hajawapa ruhusa. Kwa nini hajawapa ruhusa? Kwa sababu yeye sio Mungu wa wafu, bali yeye ni Mungu wa wanaoishi. Nakumbuka mimi kipindi cha zamani nilikuwa nikienda kabla sijaokoka, kabla sijakutana na Yesu, kabla sijabadilisha maisha yangu kumtumikia Bwana, nilikuwa na mimi naishi kama watu wa mataifa. Nilikuwa na mimi nikivaa suruali, nilikuwa na mimi siwezi kutoka mpaka nimevaa wigi, nimeweka ma makeup, lakini nilipokuja kukutana na Bwana niliambiwa, mwanangu, acha haya yote ni mauchafu. Niliambiwa mengi mengi mengi, wengi mlisikia hata shuhuda zangu, nilijaribu kueleza, lakini narudia tena, zaidi ya yote nilikuwaga nikitunza makaburi ya wakwe zangu. Nilikuwa nikienda makaburini, nikimwagilia, nikipanda maua. Inafika ile tarehe 1 Novemba, mnaenda makaburini, mnawaombea, eti wenyewe mnasema mnaombea wafu, mnawaombea sijui Mungu awabariki, Mungu awapunguzie adhabu. Hakuna cha adhabu, bali ni kwamba mtu akishamaliza safari yake hapa duniani, maombi yako wewe hayamuongezei kitu wala hayampunguzii kitu. Sana sana ni chukizo mbele za Mungu.
Na Bwana mwenyewe aliniambia, acha kufanya hayo unayoyafanya, usiende makaburini, marufuku. Mimi sio Mungu wa wafu, bali mimi ni Mungu wa wanaoishi. Sasa basi, mfumo wa dunia dhambi ilipoingia, ndio maana naona nianzie mbali ili nikusaidie hata wewe utoke huko kama nilivyokuwa, uishi kama taifa takatifu. Mfumo wa dunia huu, dhambi ilivyokuwa kabla kwanza dhambi haijaingia, nianzie huku. Kabla dhambi haijaingia, dunia ilikuwa inaishi dunia ambayo haina ufu ndani yake, dunia ambayo imejaa uzima wa milele, dunia ambayo imejaa amani, dunia ambayo watu walikuwa hawahangaiki wala wasumbuki, watakula nini, watavaa nini, wataishi vipi. Mungu alipomleta mwanadamu wa kwanza Adamu, akamwongezea na msaidizi wake Hawa, walikuwa wakiishi katika bustani ya Edeni, ambayo bustani ya Edeni kulikuwa hakuna kifo. Walikuwa wanaishi maisha, Mungu alikuwa anataka wanadamu waishi maisha moja kwa moja milele, hakuna kifo, kifo hakipo. Lakini walipomwasi Mungu, ndipo ufalme wa mbinguni ambao umebeba uzima wa milele uliondolewa. Mungu aliamua kuuondoa mikononi mwa wanadamu, na ndio maana akaweka walinzi wake makerubi katika milango hiyo ya ufalme wa mbinguni, marufuku mtu kuingia mpaka ujio wa Yesu utakapokuja duniani. Huyu atatumika kama lango, huyu atatumika kama njia ya uzima, huyu atatumika kama ndiye daraja kwa Baba. Hatuwezi kufikia mpaka tupitie Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa basi, tunaambiwa kwamba dhambi ilipokuwa imeingia, ufalme mwingine ulikuwa umeingia, ufalme wa giza, na Mungu mwingine alikuwa ameingia, ambao ndiye huyu Mungu wa wafu. Shetani ni mungu wa wafu. Makanisa yote wanaofanya ibada za sanamu, mungu wao wanaomwabudu ni mungu wa wafu, ni shetani. Ndio maana makanisa mengi shetani anaabudiwa, shetani anatukuzwa kwa kivuli kama Mungu, lakini sio Mungu. Na ndio maana Paulo alisema, nikiangalia madhabahu nyingi zenu mnazosema mnamwabudu Mungu, mimi naona kwamba madhabahu zenu zimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, kwa sababu Mungu anayeishi hayupo. Sasa basi, dhambi ilipokuwa imeingia, Mungu aliamua kuondoa ufalme wake wa mbinguni, aliondoa uzima wa milele. Ndio maana uzima wa milele tunaupata kupitia Yesu Kristo, maana yeye ni uzima wa milele. Kitendo cha kusali sala ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunafufuliwa tena. Yaani ni kama tunarudishwa nyuma msalabani pale, unazikwa na Yesu afu unafufuliwa tena. Ndio maana unakuwa uko hai. Ndio maana tunasema tunaishi. Tulikufa na Yesu, tumefufuka na sasa tunaishi, sio sisi tena, bali Kristo Yesu yu ndani yetu. Na ndio maana mtu ambaye hajamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu anaonekana ni mfu. Na ndio maana Mungu anasema, nikiangalia dunia ninaona haina watu, ni tupu. Ni tupu kwa sababu watu hawajamkiri Yesu, hawajapokea uzima wa milele. Katika ulimwengu wa leo wanaonekana ni wafu, kwa sababu Mungu anayemwabudu ni Mungu wa wafu. Sasa basi, watu wanapokuwa wamekufa, kwa nini sasa tunazuiwa? Sababu ambayo ilifanya Mungu azuie watu wasifanye ibada za wafu, na watu wakifanya ibada za wafu wanaandikiwa hati za mashtaka, na wakifa wanaenda kuzimu. Kuzimu ni eneo ambalo mtu akifa, kama amekufa hana Yesu, au amekufa ana hati za mashtaka, au amekufa kama mtenda dhambi, aendi mbinguni, anaenda kuzimu. Kuzimu kule anapata mateso huku anasubiria dunia hii ije ifutwe, hukumu itolewe. Maana tunaambiwa kuzimu itatema watu wake wale watenda dhambi, na vile vile wale watakatifu waliofanikiwa kuingia ufalme wa mbinguni, na wao watasimama mbele za haki. Na watakaposimama mbele za haki ndipo hukumu itakapotolewa. Kila mtu atasomewa faili lake siku ya hukumu.
Maana kiti cha enzi kinachohukumu ni kiti cha enzi cha Mungu Yehova, Mungu anayeishi, ambacho hiki kiti cha enzi misingi yake ya kiti cha enzi au chanzo chake cha kiti cha enzi ni haki na hukumu. Ndio maana Mungu ni Mungu wa haki, na Mungu huyo huyo ndiye anayehukumu. Ndio maana kiti chake cha enzi ni haki na hukumu. Sasa basi, hawa watu wanapokuwa wamekufa na dhambi wanaenda kuzimu. Sasa kule kuzimu shetani anawatumia sana hawa watu kuja kuharibu dunia. Anawatumia sana hawa watu kuja kuharibu dunia. Na ndio maana wewe uliyefiwa na mtu anakutokea ndotoni, anakuja kukubembeleza, twende kule nilipokataa. Ndio maana unakuta wengi sana, mtu ameota mzazi wake amemjia, mtu ameota mtoto wake amemjia, mtu ameota rafiki au mtu anayemjua amemjia, anamwambia twende. Na baada ya hapo angalia what next. Baada ya siku kadhaa unakuta yule mtu kafa. Kafa kwa ajili ya nini? Kwa sababu alikubali ndotoni. Ndotoni, ndoto wengi hamjui tu, ndoto ni uhalisia. Unapolala mwili wako huwa nyama umelala, lakini yule mtu wako wa ndani, nafsi yule 24 hours yuko macho, halali. Unachokiona ndotoni ni halisi. Ndoto ni uhalisia, ni halisi, ni maisha yanayoendelea halisi. Na ndio maana ndoto inaweza ikakueleza wakati wa sasa, ikakueleza wakati uliopita, na inaweza ikakueleza wakati ujao. Ndio maana msidharau ndoto. Mnapoona kitu kibaya ndotoni, ombeeni, kemeeni, kiharibu. Kitu kizuri, ombeni, mshukuruni Mungu, mwambie Bwana na iwe hivyo kama nilivyoona, na iwe hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini wengi wanaishia tu kukaa kimya. Mtu ameota, anapata ajali, anakaa kimya, baada ya siku mbili tatu ajali imetokea. Lakini Mungu alisema naye kupitia ndoto. Sasa basi, hawa watu wakifa ndotoni, wakifa kwenye dhambi, namaanisha shetani anawatumia sana hawa watu. Kule kuzimu wanateswa. Laiti mngeonyeshwa ndugu zenu ambao wamekufa kwa dhambi wanavyoteswa kuzimu. Wanateswa na shetani anawapandisha duniani, anawaambia kamfateni ndugu yako fulani, kamfate dada yako, kamfate mjomba wako, kamfate mama yako, nenda kaongee naye, mbembeleze aje. Ndio maana ukiona mtu aliyekufa na kufata, kemea hiyo ndoto tena, jitenge naye, hata kama ulikuwa unampenda vipi, hata kama ni mkeo, mumeo, kemea hiyo ndoto na kataa. Maana neno la Mungu linasema hakuna mahusiano kati ya wafu na wanaoishi. Hakuna mahusiano kati ya wafu na wanaoishi. Sasa watu wengi wanaleta uhusiano kati ya wafu na wanaoishi. Wafu wanapokuja duniani hawaji kwa uzuri, wanakuja kwa uharibifu. Hawaji kwa uzuri, wanakuja kwa sababu wamelazimishwa kuja kufanya uharibifu. Wanafanya sio kwamba wanapenda, wanafanya hivyo kwa sababu they have to do it, kwa sababu shetani ndio kawatuma hivyo. Wasipofanya wanapigwa vipigo. Ndio maana mtu anapofanya ibada za wafu, kama hapa tunaambiwa Mungu anachukia. Tukisoma Torati hapa tunaambiwa, 11 ndio imeelezea zaidi, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Unapofanya ibada za wafu, wengine sasa ndo muone shetani anavyotaka karibu dunia nzima ianguke kuzimu, ingali inaishi. Ingali inaishi. Shetani anachofanya, anawashawishi watu, fanyeni ibada za wafu. Ndugu yako alikufa siku fulani, mzazi wako alikufa siku fulani, fanyeni hii ibada, nendeni kanisani kaombeni misa. Mnafanya misa, ile ni ibada ya sanamu, ibada ya wafu. Mungu anakasirika, na inapotokea umekufa, huendi mbinguni, hutaona mbingu, kwa sababu yeye ni Mungu wanaoishi, sio Mungu wa wafu. Ibada hizi za wafu, mnaenda kanisani mnaandikisha misa, ni marufuku mbele za Mungu. Mungu hapendi, ni makosa makubwa sana. Wengine inafika siku kadhaa, oh, tufanye sijui ni 40, mnapika vyakula, mmefanya ibada za wafu, na yale maagano ya vyakula mliokula ni maagano ya vyakula ambayo sio mazuri pia.
Hakuna ujira wala uhusiano kati ya wafu na wanaoishi, kwa kuwa Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeishi, sio Mungu wa wafu. Ndio maana shetani na Yesu au shetani na Mungu anayeishi ni vitu viwili tofauti, ni mtu na adui yake. Kwa hiyo wewe unaposema ninampenda Yesu, na ndio maana wengi waliookoka wengi sana wananaswa na mitego hii, wananaswa sana na mitego hii. Unakuta mtu from nowhere anaandikisha limisa huko, anamwambia twende tukashiriki misa, ndugu yako alifariki siku fulani, na wewe unaenda. Ni hatari kubwa sana kwa kufanya hivyo. Ni hatari kubwa sana mbele za Mungu kwa kufanya hivyo, kwa sababu kitendo cha kufanya hivyo unaandikiwa hati ya mashtaka, ambayo hati ya mashtaka ukifa, pamoja na kwamba ulimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hutaona mbingu. Hata kama unaishi utakatifu vipi, kwa hati hiyo hutaona mbingu, isipokuwa umerekebisha, umemwomba Mungu msamaha kwa hilo. Sasa wengi wanakufa wakiwa hawajamuomba Mungu msamaha, hawajaomba msamaha mbele za Mungu, na wala Mungu hajarekebisha nao wala hajawasamehe juu ya hiyo. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anakuwa hajawasamehe juu ya hiyo, wanapokufa watu hawa inakuwa ni shida mbele zao, inakuwa ni tabu mbele zao, inakuwa ni kifungo mbele zao, inakuwa ni tanzi mbele zao, na Mungu anashindwa kuwasaidia, na Mungu anashindwa kusimama kwa ajili ya kuwasaidia. Na ndio maana anaposhindwa kuwasaidia inakuwa ni tabu kwao, ni tabu au shida kwao. Sasa basi, unakuta wengi kwa kisingizio cha ndugu yako, kwa kisingizio cha mkeo, kwa kisingizio cha mtoto wako, maana huwa wanaangalia huyu mtu ameokoka sawa, huyu mtu tunampateje kwa sheria za Mungu wake, ili huyu mtu kupitia sheria za Mungu wake tumnase hapa, maana anasoma neno la Mungu, maana amezungukwa na moto. Maana ukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, unaishi maisha ya utakatifu, muda wote umezungukwa na moto. Sasa hawawezi kukufikia. Ndio maana wanasema hakikisheni kwanza mmeuzima ule moto, zimeni nguvu yake, mzimeni, mfarakanisheni na yule mtu wa haki, mfarakanisheni na yule Bwana Yesu Kristo anayemtumikia, anayemwabudu. Mkisha mfarakanisha naye, ndio mtapata uhalali wa kumsogelea, kumkamata na kumpeleka vifungoni. Na mkifanikiwa kumpeleka vifungoni, muweni haraka kabla hajatubu ili aende kuzimu. Ndicho shetani anachofanya. Sasa wanaangalia sheria za Mungu wake zinasemaje. Tukimwambia anywe pombe hata kunywa, tukimwambia azini atakataa, tukimwambia auwe ataua. Kusengenya ameacha siku hizi, maana hataki kabisa masuala ya usengenyaji. Sasa tumkamate wapi? Alifiwa na mwanaye, alifiwa na kakake, alifiwa na mjomba wake, alifiwa na mke wake. Sawa sawa, nendeni kanisani, kaandikisheni ibada siku fulani ya kumkumbuka ndugu yake fulani, mtoto wake, mke wake au mjomba wake, alafu mwambieni na yeye ni lazima ashiriki, kwa kuwa familia nzima inashiriki. Mpaka hapo hawajakukamata. Mimi walikuwa wakiandikisha hizo ibada za wafu, nilikuwa siendi, nawaambia siendi, siji, Mungu wangu hataki. Waliniona kama nimechanganyikiwa, lakini ilifika wakati walinielewa tu. Inafika wakati usitafute kueleweka. Narudia tena, inafika wakati usitafute kueleweka, kwa sababu dunia hii tunayoishi, ukitaka kueleweka utakosa mbingu. Kwa sababu sheria nyingi sana, mifumo mingi sana ya dunia imewekwa, lengo ni kufanya wanadamu wengi wakose mbingu. Sasa ukitaka kumfurahisha kila mwanadamu, ukitaka kufurahisha dunia, utakosa mbingu, kwa sababu sheria za Mungu wako zinakataa. Angalia mfano kama Danieli. Danieli alikuwa akimwabudu Mungu, alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa anaishi kama mwenye utakatifu. Lakini angalia, walisema huyu mtu kwa sheria zote hatuwezi kumkamata, ni wapi tumkamate? Tutengeneze nini? Sanamu. Kupitia sanamu tumwambie akaiabudu, aipigie magoti, aisujudie ile sanamu. Kwa sheria za Mungu wake atakataa. Kama atakataa, sisi tumepata sababu ya kumkamata. Umeona?
Shetani kitu cha kwanza kabla hajakufikia anaangalia sheria za Mungu wako ni zipi. Unafata sana sheria za Mungu wako, na ndio maana tuliambiwa mnatii sana, mnanipenda sana, mnaomba sana, mnafunga sana, lakini mwanangu, ulipokaa hapo ndio kwenye kiti cha enzi cha shetani. Mungu anaona. Sasa wewe wanapofanya ibada, wengine mnasafiri Christmas, mnaenda mnachinja ng'ombe, mnachinja sijui mbuzi, mnaenda makaburini eti tunaenda kuwatembelea mizimu. Mizimu hampaswi kuwaabudu. Sasa nakuja kwa undani zaidi juu ya hawa mizimu. Mimi kipindi kile napigana juu ya vita vya kiroho katika kumiliki anga la Ujerumani. Haikuwa rahisi, ilikuwa kidogo nife. Katika shuhuda zangu nyingi mlikuwa mmezisikia. Lakini siku hiyo nilikuwa nimezoea wingu likija, adui wakija angani, wakitumwa, mapepo yakitumwa angani kuja kuhakikisha yananiondoa, aidha pigo hata ugonjwa au chochote, ghafla umekufa. Sasa nilikuwa nimezoea mawingu yakija hayakai hata dakika 10, nikiingia kuanza kunena, kuanza kuomba, upinde la mvua linasimama, wingu linapigwa moto lote, alafu wingu linakuwa la blue lote linaondoka, au mvua inashuka mpaka radi baada ya upinde kusimama. Lakini cha kushangaza siku hiyo niliomba, wingu jeusi limetanda, naambiwa Roho Mtakatifu ananiambia ni adui hawa, ingia uombe. Kumbe nilikuwa nafundishwa kitu. Niliomba, dakika 10 zimepita, naenda 20, sasa nafika mpaka 25, karibu 30. Ndipo nikauliza hii ni nini? Mbona maana nimeshazoea nikiomba tu upinde umesimama, Bwana akasimamisha upinde wake, adui wanapigwa, vita imeisha. Ndipo nikaambiwa ulikuwa unaelekezwa kitu. Haya sio mapepo, ili ni jeshi la mizimu, ili ni jeshi la wafu, watu waliokufa. Ujerumani wanatumia sana. Kipindi kile Hitler anaongoza dunia, baada ya kuikamata dunia yote kuiweka mikononi, wale wote aliowaua, aliowachinja ni wafungwa wake na anawatumia kweli kweli. Niliambiwa hili ni jeshi la wafu, na nikaambiwa, ndo nikapewa maarifa jinsi ya kushindana na kushinda juu ya jeshi la wafu. Nikaambiwa hawa unatumia silaha hii na hii na hii, na ndipo nilipofanya hivyo. Haikuchukua muda, upinde ulisimama na lile wingu lilipigwa moto, mvua ilishuka kubwa na wingu lote likaondoka likawa blue sky. Sasa nataka niseme nini hapa? Ndivyo uone jinsi shetani anavyotumia ndugu zenu, ndugu zetu waliokufa katika dhambi kuja duniani kuleta uharibifu. Kwa sababu gani anawatumia? Ni kwa sababu Mungu bado hajatoa hukumu. Hukumu bado haijatolewa. Ndio maana shetani akituma majini, majini si yanafyekwa. Unasema nachukua upanga, chinja kwa jina la Yesu, wanachinjwa. Akituma vibwengo, akituma mapepo, yanachinjwa. Lakini sasa akiwatuma mizimu hao watu waliokufa hawa mbele za Mungu bado ni wanadamu, bado hawajahukumiwa. Kwa hiyo unapotumia, natumia silaha na wachinja, hawachinjiki. Ndio maana niliomba karibu robo saa, karibu nusu saa inafika, ndio nikapewa hayo maarifa, nikaambiwa ulitumia mapanga, ulitumia mashoka, lakini bado walitanda tena, walikuwa ndo wanaongezeka. Sasa basi, hawa wafu hawajahukumiwa bado mbele za Mungu, bado hukumu haijatolewa. Na ndio maana shetani anawatumia sana, na ndio maana hawa wana nguvu kweli kweli. Mizimu ina nguvu kuliko mapepo, mizimu ina nguvu kuliko majini, kwa sababu utatumia silaha hawafi. Na ndio maana ipo silaha ambayo mtu anakuwa, Mungu anakuambia tumia silaha hii, Bwana anakuambia tumia silaha hii, Roho Mtakatifu tumia silaha hii, utashusha minyororo ya moto. Maana niliambiwa shusha minyororo ya moto, amuru kwa mamlaka ya jina Yesu, funga shinga zao, Fungwa miguu yao, buruza, wavute, waamuru, wavute, washuke kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nilivyotamka vile, ni minyororo kweli ilishuka. Walifungwa shingo, walifungwa miguu, walivutwa, kawafungie kuzimu, wakafungiwa. Na ndivyo ilivyo sasa. Basi ndiyo maana shetani anataka watu wengi sana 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 wafe vifo vya ghafla wakiwa na dhambi, ili jeshi la wafu lizidi kuongezeka kuzimu, kwa sababu kabla shetani hajakamatwa baada ya unyakuo, narudia tena, baada ya unyakuo, watakatifu kunyakuliwa, shetani ataanza kujipanga kwa ajili ya vita ile ya mwisho kati ya majeshi ya wafu pamoja na shetani na majeshi yake, ambao hawa watapigana na majeshi ya malaika watakatifu pamoja na Bwana pamoja na watakatifu wa Bwana, ambao shetani atatumia watu waliokufa na Bwana atatumia watakatifu walionyakuliwa. Sijui mmeelewa hapo. Walionyakuliwa na wale ambao walitwaliwa, waliokuwa wamekufa katika wokovu, maana hawa ndio watakuwa wa kwanza. Makaburi yatapasuka, watapokea miili mipya, watapaa angani, na vile vile hawa wenye miili ambao ni watakatifu wanaishi maisha ambayo hayana dhambi, ambao ndio taifa takatifu la Bwana, na wao watanyakuliwa, wataungana na wale waliotoka makaburini, ambao watakatifu wa Bwana waliokuwa wamemaliza muda wao, wamekufa, wamelala makaburini. Sasa hawa watarudi, watakuja kutandikana na majeshi ya wafu, ambayo haya majeshi ya wafu walikufa katika dhambi wakimsaidia shetani. Lakini pamoja na yote, shetani lazima atakamatwa pamoja na mpinga Kristo na nabii wa uongo watakamatwa, na ndipo watatupwa katika lile ziwa la moto, na ndipo dunia yote itakapofutiliwa mbali, hukumu itatolewa. Na hukumu itakapotolewa, ndipo sasa mji ule mpya Yerusalemu watu wataendelea kuishi kama taifa takatifu. Usikose mbingu ukakosa mji huu. Ndiyo maana ndo muone sasa jinsi shetani anavyowatumia hawa wafu, ambao hawa nyinyi mnaenda mnawaabudu. Angalia makanisa yale wanaoomba ibada za wafu, tena wanaweka mpaka na hiyo siku tarehe 1 Novemba, mwezi wa 11 tarehe 1 kama international siku za wafu. Ile ni siku za mapepo, ni siku za mapepo wanasherekea wao, wanasema ni siku za wafu, lakini kwa Ulaya inajulikana ni siku za mapepo. Wengine wanaita Halloween, ni mapepo ambayo mnayasherekea, mnayafurahia, mnapika na chakula mnakula. Ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Eti mnasema mnawakumbuka ndugu zenu. Mtu akisha kufa yameshapita, hayupo duniani, yupo kuzimu au yupo mbinguni, anasubiria hukumu. Hauhitaji tena kuendelea kumwombea wala kuendelea kujihusisha pamoja na yeye. Na mwisho kwa kumalizia, ndio maana unaona yale makanisa wanayofanya ibada za wafu, wana siku zao kabisa, wanapaka na majivu. Yale majivu mngeonyesha wanatoka wapi, msingeenda kupanga ile mistari na kusubiri mpako yale majivu. Ni majivu ya wafu, wafu waliokufa, miili yao imechomwa, yale majivu ndio mnapakwa, mnaenda mnachafua uso wenu. Ni nuksi na ni uchafu ambao mnafanya mbele za Mungu. Na Mungu anachukia sana. Anasema wanadamu, watu wanaangamia kwa sababu wanakosa maarifa. Ni machukizo sana mbele za Mungu. Yesu anarudi. Kuna mtu alinipigia simu akaniambia, mtumishi, nimetoka, nilikuwa nimefiwa, ndo nimerudi salama. Tulifanya ibada, walifanya nadhani ni ibada huko, kwa sababu mkienda kuzika mnafanya ibada. Lakini alivyoniambia tu vile, Roho Mtakatifu aliniambia mwambie asisahau. Ni kweli, pamoja na kwamba ni ndugu yake, kwa sababu saa nyingine hatuna jinsi. Unakuta mtu umefiwa labda na mwanao au umefiwa labda na mzazi wako, hauna jinsi, ni lazima uende. Sawa, umeenda huko. Je, ulivyorudi ulipiga magoti kumwomba Mungu toba kwa kufanya ibada za wafu?
Kwa sababu bila kuomba toba ile hati ya mashtaka haifutiki, inabaki mpaka uende mbele za Mungu ukamuombe Mungu toba. Bwana, najua neno lako linazuia, kama unaweza usiende, lakini kama umeshindwa kwamba situation imekufanya uende, nenda sawa, lakini omba toba, rudi mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninatubu, ninaomba nisamehe. Neno lako linasema hatupaswi kuabudu wala kufanya ibada za wafu wala kuwaombea wafu. Bwana, ninaomba toba, naomba nisamehe, nimefanya kwa upumbavu. Rudi kaombe msamaha. Rekebisha kabla haujatengana na mwili wako. Msamaha unapokelewa ukiwa na mwili wa nyama, ukisha kufa hakuna msamaha. Na ndio maana wale waliokufa hata mumfanyie ibada masaa masaa yote kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaenda motoni kama hakutengeneza duniani na Mungu. Na ndio maana tunapaswa tusifanye hizo ibada za wafu. Maana hata makaburi tu, laiti mngeonyeshwa hayo makaburi, makaburi ni malango ya kuelekea kuzimu. Narudia tena, makaburi ni malango ya kuelekea kuzimu. Mapepo mengi, majini mengi, madubwasha mengi yanapita kutokea makaburini, yanakuja duniani. Ni malango. Katika malango yanayopeleka watu kuzimu na kurudisha, kaburi ni lango pia. Ndio maana watu mnaenda makaburini eti mnaomba. Msifanye hivyo, marufuku kufanya hivyo. Mungu hapendi tena, msirudie tena, kwa sababu ni ibada za wafu, na neno la Mungu linazuia, Torati inazuia msifanye ibada za wafu, wala msiende makaburini eti mnawaombea wafu, wala mnaenda makaburini mnamwagilia, sijui mnaenda mnajenga jenga makaburi, marufuku. Kitendo cha wewe kunyanyuka hapo kwenda kujengeleza kaburi, tayari umeshafanya ibada ya wafu, tayari umeshafanya kuitumikia hayo makaburi, unawatumikia hao wafu. Kuna mtu aliniuliza swali, je, kupalilia makaburi au kujenga makaburi ni dhambi? Ni dhambi kubwa, ndio. Ukifa unaenda motoni. Acha. Mtu akisha kufa msihangaike naye. Ni mwili tu huu, ni mifupa inaoza, msihangaike naye. Inauma sawa kama wanadamu kwamba ni ndugu yako ni nani, lakini akisha kufa amekufa, hana ujira tena hapa duniani. Yesu anarudi. Tujaribu kuangalia vikosa vidogo vidogo na makosa ambayo tuliwahi kuyafanya, tusiyarudie tena. Tulifanya kipindi kile tukiwa wajinga, wapumbavu, kwa sababu hatukujua neno la Mungu, lakini sasa tunajua neno la Mungu. Basi neno la Mungu tuliishi na tulifuate, ili tufurahi tunapoona unyakuo, tunanyakuliwa wengi. Msifanye ibada za wafu. Kwenda makaburini tu kwamba kwanza ni makosa mbele za Mungu. Unapoenda makaburini ni makosa. Kwa Ulaya, na hizi ni tradition ambazo wamezitoa Ulaya. Wengi mnaiga, mmeiga toka Ulaya, mmeiga toka Marekani, mmeiga toka katika nchi ambazo wanaabudu hii mizimu, au wanaofanya hayo ni wachawi. 80% na ya wazungu ni wachawi. Uchawi ulianzia Ulaya. Narudia tena, uchawi ulianzia Ulaya. Wakauleta huu uchawi duniani kote, wakausambaza. Na ndo maana wao hawaoni shida, maana hata sherehe zao usiku wanaenda kusherekea makaburini, nyama za watu wanakula makaburini. Sasa wakaona tulete elimu hii kwa mataifa ili wengi wakosane na Mungu wao. Maana angalia hapa tunaambiwa vitu ambavyo ni machukizo mbele za Mungu, unaenda motoni pamoja na uchawi. Si umeandikwa humu, pamoja na uchawi. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu anayeishi, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku, anazuia na anasema ni machukizo, usifanye ibada za wafu, usiende sijui kuandikisha misa, sijui kuna ndugu yako sijui rafiki yako ameandikishwa misa na wewe umekaribishwa, marufuku usiende. Mnaenda wengine kwenye masherehe sherehe kama hizi siku za Christmas, sijui mnaenda mnafanya matambiko, sijui wanachinja, sijui mnakula, ni ibada ile mmeifanya. Marufuku, usifanye wala usishiriki. Kitendo cha kushiriki ni laana kubwa sana mbele za Mungu, na ukifa hautaiona mbingu. Yesu anawapenda na ndio maana mmeyasikia haya.
Bwana awasaidie. Kama wengine mlikuaga, wengine siku mnakumbuka zile siku ambazo mmefiwa, sijui nani alifariki, sijui boyfriend wako alifariki, unachukua vimishumaa, sijui unawasha, unamkumbuka hapo kumbukumbu, unamfanyia ibada. Marufuku, usifanye tena. Mungu hapendi. Yesu anawapenda na ndio maana mnayasikia haya. Hiki ni kipindi ambacho tunabidi tujitakase. Hiki ni kipindi ambacho tunabidi tuache machukizo. Hiki ni kipindi ambacho tunabidi tumtafute Mungu kwa gharama zote, kuhakikisha hatukosi mbingu, kumtafuta Mungu kwa nguvu zote. Hiki ni kipindi cha rehema ambacho ni kipindi cha utakaso. Tupige magoti tuulize, Bwana, wapi nimekosea? Ninaomba toba na rehema, maana muda wote unyakuo unaweza ukatokea. Tuangalie wengine mlifanyaga hizi ibada. Angalia kama huyu aliniambia siku ile kwamba ametoka kwenye mazishi, amesafiri salama, amerudi salama, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu anajua ndani yake ana Roho Mtakatifu pia aliniambia mwambie aombe toba, asiache bila kuomba toba. Hati ya mashtaka ameandikiwa kwa kushiriki tu hayo mazishi na hiyo ibada. Ni kweli mnaweza mkaenda kwa sababu situation ndio hivyo zimewabana, lakini pia rudini na toba mbele za Mungu, msisahau kuomba toba. Angalia hata mtumishi wa Mungu katika mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Bwana, naomba niruhusu niende nikamzike babangu. Yesu alimwambiaje? Acha wafu wazikane wao kwa wao. Kwa sababu alikuwa akiwatambulisha kwamba unakuja ulimwengu mwingine, nitakomboa nafsi zenu. Kwa sasa nyinyi mnaonekana kama wafu bado, kwa kuwa sijafa msalabani, lakini utakuja kipindi ambacho nitakufa msalabani, mtakombolewa toka kwenye ufu, hamtakuwa tena wafu, mtapokea uzima wa milele. Na yeye ndiyo uzima wa milele, ndio maana anaitwa ufufuo wa wafu. Ametufufua toka katika ufu, na sasa si wafu tena, bali tunaishi pamoja na Kristo. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Bwana Yesu, nasema asante, asante kwa somo la leo. Roho Mtakatifu nakushukuru. Bwana, nashukuru nimelileta kama lilivyo, sijaliongeza wala kulipunguza, maana imebidi ni lazima watoto wako waambiwe, maana wengi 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 wameandikiwa hati za mashtaka, wengine walishiriki ibada za wafu, wengine walipita kwenye makaburi Bwana, wengine walifanya hata kuweza kushiriki vyakula ambavyo vilitolewa kama sadaka za wafu. Tazama Bwana, wengine wakahukumiwa, wengine hati za mashtaka zimeandikwa. Mungu, ninaomba toba kwa ajili yao. Tazama leo wamelijua hili Baba, wamelifahamu. Mungu, naombea toba, wasamehe kwa kushiriki ibada za wafu, wasamehe Bwana kwa kutoa sadaka, kununua vitu ambavyo vimekaa katika makaburi, wakipendezesha makaburi Baba, na wakati ndani ni mifupa tu. Rikaraboshenterebo sanda randa rakaposhorobosondo ripashentere karabosanda. Mungu, nawaombea toba Baba, naomba wasamehe. Nafuta hati za hukumu, hati za mashtaka kwa kila mmoja mmoja Baba, ninafuta, nafuta majina yao, nafuta ule ushahidi, ushahidi wa video uliorekodiwa katika ufalme wa giza, ushahidi wa picha zilizopigwa Baba, nafuta, nafuta, na chana chana, na chana mafaili hayo, na chana hukumu hizo, na chana chana mafaili, na choma moto, na tupa kuzimu, navua mavazi yote ya ufu Baba, navua mavazi yote machafu na wachoma moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nashusha magauni meupe, mavazi meupe Baba, alama zote walizowekewa, chapa na mihuri, vunja ng'oa kwa mamlaka ya jina Yesu. Na wagonga sasa muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu na muhuri wa damu yako katika mapaji ya uso wao Baba. Naachia mavazi meupe na wavisha sasa. Hukumu Bwana umeifuta, dhambi zao umezifuta. Mungu, ninakushukuru, sante kwamba wamejua siri hii na sasa hawatashiriki tena Bwana, wataishi kama taifa takatifu, watafuata neno lako, watafuata torati yako. Na mimi Baba ninaachia torati yako ikajae katika mioyo yao, wakaiishi, wakaitende, wakaifuate torati asubuhi Baba, mchana na jioni, torati ikajae, wakakupende wewe Bwana, mioyo yao ikabadilishwe, wakaishi kama taifa takatifu. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako, na kurudishia wewe, maana wewe wastahili sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.